Tukio hili ambalo ni la muda mrefu. Mwili wa marehemu kama walivyosema ni umekaa takriban miezi 8 mochwari tangu tarehe 14 mwezi wa kwanza. Kwa hiyo leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa maana ya tumeweza kukubaliana kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunautoa mwili na tunaenda kuhifadhi. Na hii ni kwa sababu mwili ule ulikuwa bado unaendelea kuteseka ukiwa mochwari. Kibinadamu ilikuwa si jambo jema, ni jambo la kufedhesha mwili, jambo la kuhuzunisha, jambo la kustaajabisha. Kwa hiyo nimshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini nishukuru pia pande zote mbili ambazo kwa pamoja tumekubaliana kwenda kuhifadhi mwili wa marehemu. Kwa sababu hapo nyuma kulikuwa na huo mgogoro ambao familia iliendelea kusimama kwamba hakuna sehemu nyingine ya kuzika zaidi ya eneo hilo hilo. Lakini nashukuru wameweza kunielewa, tumezungumza kwa pamoja kuona namna hatua ya kwanza ni kustiri mwili wa marehemu. Na hili ndo tunaendelea kulifanya, naamini leo tutamaliza salama salimini.
Baba amefariki tarehe 14 mwezi wa kwanza,
Nobedo e piny kokoyo koparo ni ayose kwa yayose itokoro hege chotho haleluya watoko wabonyo lete nikecho Bwana e woche mare manorwako woche nene na papa nobedo e piny kokoyo koparo ni ayose kwa yayose itokoro hege chotho haleluya watoko wabonyo lete
tukampeleka mochari. Hata hivyo, kwa kifupi, baba ameteseka sana kwa kunyanyaswa na tajiri mwingine akiitwa Thomas Patrick. Amekuja kudai kwamba ameuziwa ardhi, lakini baba alikuwa ameshazeeka, amefuatilia, hakuweza kupata haki yake, kwa maana yule alikuwa amemzidi kwa uwezo. Alafu baba ameteseka sana kwa ugonjwa, na kwa familia wake walikimbia huyo baba, ikiwa huyo Tom alikuwa akiwatafuta na wakamata na kuwapeleka gerezani. Mimi nilikuwa natoka kwangu, na mimi naye ni mjane, watoto wangu wanakufa njaa, namhudumia baba, namuogesha,
e pino modho kod lwete pino wiye malinga nobedo e piny kokoyo koparo wachone.
nampa chakula. Kwa maana hiyo tunaomba hata kama tumemzika baba, serikali atusaidie tupate haki yetu, manake tumemzika baba sehemu ambayo sio kweli kwa upande wangu, manake kwake tumeacha na makaburi, tumemzika kwa upande wa mwingine.
Alaw mar Ruoth, nyingi obed maler, pinyruoth mari obi.
Nini watu au wao wanasheria wanatatuaje au wanatafsirije sheria? Kwa hivyo pamoja na kwamba tumezika mwili, lakini bado kuna hatua ya kujua ardhi ni ya nani.
Toresa buchiricho ekit mag lweta okanya oromo chiki maradie makata timo kinda chuth makata
Kitu ambacho ningeomba kwa uongozi wa jiji, wakati wa kutatua tatizo hili, wafike kwenye eneo husika, washirikishe na wananchi, washirikishe na serikali ya kijiji wa eneo husika, ndio watapata mwafaka ulio sahihi, bila ile ya kufanywa watu wamekaa ofisini. Naomba wafike kwenye eneo. Ndio jambo ambalo ningependa kusema, pamoja na kwamba tumezika mwili, bado tunasisitiza tena, narudia kuomba kwamba serikali ifike kwenye eneo husika, wasikie wananchi wanasema nini na nani hana uhalali wa kumiliki ardhi hii.
ene wuon onge gimoro konya emana musalapino edendano karuo woi mage
Hiyo tu ndio jambo.
Nilikuja hapa nilikuta huyu mzee Ogeta niko hapa nyumbani kwake.
woi mage woi mage woi mage woi mage woi mage sigore woi mage tunarudi
Siku hizi mimi nilikaa mpaka mwaka hii hapa, ndio nilikuta na mtoto wake na mke wake. Ndio hapa ardhi ni yake, sio ya mtu. Huyu aliyochukua anamnyang'anya huyu mzee kwa sababu hana hela, lakini hapa maskini hakuna haki, nimenyang'anya alifu kwenda kubomoa.
sigore woi mage
Huyu mzee nimeisha kaa muda kwa matatizo, nimeugua, mke wake hayupo.
woi mage sigore woi mage Akakwalworo woi mage
Kama nilikuja huyu mwanasika mke wake anapeleka gereza.
woi mage sigore woi mage woi mage woi mage
Huyu mke anaogopa kukaa hapa na mume wake, ndio niliona hivyo. Lakini hapa sasa hivi ndio nilitoa kaburi ya kuweka huyu mzee.
woi mage.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.